Leo nataka tusome neno la Bwana katika Yohana 10:11. Zungumzia juu ya mchungaji aliye mwema. Maneno ya Yesu katika Yohana 10:11 inathibitisha kwamba yeye ndiye mchungaji aliye mwema. Nasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Ni maneno ya Bwana Yesu Kristo kwetu wakati huu, ya kwamba yeye ili awe mchungaji aliye mwema aliyazingatia yaliyohitajika ya mtu kujiita mchungaji mwema. Na mambo matatu Yesu aliyoyazingatia ili siku ya leo awe mchungaji mwema katika maisha yako, katika maisha yangu, ni kwamba mchungaji mwema lazima azingatie mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima anapofungulia wale mifugo ama wale wanyama awapeleke malishoni, awatafutie mahali panapo chakula kilicho bora. Na baada ya kuwapa chakula ama kuwalisha, anawatafutia mahali panapo na maji, ili wale wanyama ama lile kundi lake lipate maji. Na jambo la tatu, baada ya kuwapa maji, lazima watafutie mahali pa kulala ama mahali pa kupumzika. Na hiyo ndiyo kazi ya mchungaji, wale tunaowajua kule nyumbani, wakati wanapofungulia wanyama lazima wazingatie mambo haya matatu. Na mfano huu Yesu Kristo anayezungumza nasi siku ya leo, anaposema yeye ndiye mchungaji aliye mwema, ni kweli, ni kwa maana aliyazingatia yanayohitajika kwa mtu aitwe mchungaji aliye mwema. Katika Yohana 6:35 Yesu Kristo anasema, mimi ndimi chakula cha uzima, ajaye kwangu hataona njaa kamwe. Katika Yohana 4:14 anasema, mimi ndimi maji ya uzima, anywaye maji haya yangu hataona kiu kamwe. Katika Mathayo 11:28 anasema, njooni nyote nyinyi munaolemewa na kusumbuka kwa ajili ya mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Mambo matatu Yesu Kristo aliyezingatia ili awe mchungaji aliye mwema ni kwamba alizingatia hali ya mchungaji kuwapa kundi lake ama kuwapa kundi lake chakula, na baada la chakula akatafuta maji, na baada ya kunywa maji anawatafutia mahali pa kuweza na kupumzika. Hivyo ndivyo Kristo alivyofanya katika maisha yetu. Ni kwa maana aliyazingatia ya mtu anayetaka kuitwa mchungaji, lazima mambo haya ayazingatie. Alizingatia chakula, akazingatia na maji, kwa maana anasema mimi ndimi maji ya uzima, na akazingatia mahala pa kupumzika. Anasema mimi ndiye nayewaza kuwapa pumziko la milele. Hivyo basi mambo ya matatu yakamfanya Kristo kuwa mchungaji aliye mwema. Ametutafutia mapumziko baada ya ulimwengu huu, ni kwa maana hakuna mtu asiyependa kupumzika baada ya shughuli za dunia hii. Ni kwa maana tukai hapa kwa kipindi kirefu, tutahitaji mtu mahali kwenda kupumzika, na Kristo alitafuta mahali kwa kupumzika ambaye ni uzima wa milele. Ametulisha, ametunywesha na baadaye ametuandalia mahala pa kupumzika baada ya uchovu, baada ya hali ngumu ya dunia hii, baada ya dhiki katika ulimwengu huu, ametutafutia mahali pa kupumzika. Na hivyo basi hatuwezi kuwa na mahala pa kupumzika tusipompa nafasi katika mioyo yetu. Aingie kwa mioyo yetu, hawe mchungaji aliye mwema. Siku ya leo, wewe unayenitazama, pengine hujampa Kristo maisha yako, leo ndiyo siku ya wokovu. Kwa maana andiko lasema ya kwamba leo ndiyo siku ya wokovu. Hivyo basi usiwache nafasi iweze na kupita, ni kwa maana ya kesho hakuna anayejua. Hivyo basi tafuta mchungaji uliye karibu naye, muweze na kuomba na uweze kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Ni kwa maana yeye ndiye mchungaji aliye mwema, mchungaji aliyehusika katika maisha yetu, mchungaji aliyetoa maisha yake ni kwa ajili ya maisha yetu. Hivyo basi Bwana na akubariki unapochukua hatua hilo ya kwamba Kristo hawe mchungaji wako.